Pastor Steve was one of the most wanted criminals, and I'll never forget the head of the police calling me and asking me, "Ma'am, I want to ask you a question. Are you telling me a most wanted criminal, a gangster like Steve, can come to your office loaded with guns on every side to get saved?" I said, "Yes." He did not understand grace, but I knew grace. He talked like an officer, but my response was a servant. I said yes. And I remember going to the former President Moi and asking, if I criminals come to me and they surrender their life to Jesus Christ and they surrender the guns, can they be pardoned? He told me, "Yes, we're going to work on that." That's how people like Steve were pardoned. Look at the work of Steve today. On every radio, through the media, he has become, by the day, actually when he came to Uhuru Park, when he got saved, they were planning to rob a bank. And God gave me his three names, and I called him by his three names, and he came to get saved.
Mimi kitambo after nilikuwa natumia bangi, kishatumia bangi nilikuwa naanza kuingia hivi hadi nilikuwa naibia wasee huku hivi kwa machoche na waibia tenje, tunaenda tunauza. Lakini venye Pastor Steve alikuwa kwa life yangu alinisaidia sana, kwa sababu angekuja ningekuwa hata nisha dedi saa hii ama ningekuwa cell. Lakini alinisaidia sana venye alikam kwa life yangu, akaniambia niachane stories za crime, niachane na drugs, na nilimtii nikaachana nazo. Sasa life yangu iko sawa. Siku hizi niko church na serve to God.
Naweza kumbuka before tupatane, Pastor, nilikuwa na ka life, nilikuwa so confused na maisha. Nilikuwa deeply kwa drugs. Nilikuwa nishaanza kuingilia pia crime. Nilikuwa nime lose hope na life. Lakini tangu tupatane nikaanza kuona life imechange. Nikaanza kupata hata hope ya maisha.
Programu za hii church zimeniwezesha kutoka penye nilikuwa addict wa drugs, sasa situmii drugs.
Tangu nifuate program za hii church, I've seen a change in my life in which nikapata na my spiritual father akanimenta, nikakuwa nimechange. Alinisaidia kutoka kwa kuuza bangi na kuitumia kuvuta.
Venye mimi nilikuja hapa kwa church, nikaona ni kitu poa. Pia niko na spiritual guidance ile ya church inani guide nini. Pia niko na mtu anaweza niambia, anaweza nikosoa, ananiambia yeye hapo usiende hivi, enda hivi. So niko nikinidiwa role model sana. So niko na tu unaweza fit kwa hiyo role model. So hiyo kitu tulikuwa tunaona venye una push your word nini venye unatupreachia ilikuwa inanitouch. So ndo nikaamua one day wacha tu nibadilike na ni change my life. So ndio maana nikakuja na ile G3 Revival, nikakuja kwa G3 Revival kwa church yako. Na tukaongea mara ya kwanza, but tukaniambia sasa haiwezekani. Lazima tuongee na authority nini, tujue venye tutapanga hadi ureform venye hakuna mtu atakufuata. Uliniambianga hivyo ureform venye kama utakuwa umereform, kama utakuwa umeamua kureform, ukibadilika ikwe umebadilika once and for all, na hakuna mtu atakufuata ati huyu jamaa alikuwa dingo ama nini ama amefanya.
Juu lazima ninge communicate na government nini nini.
So na nikakuja nikakupatia G3 rifle. Na kutoka hapo ukanisupport, ukanipatia pikipiki, ulikuwa unanilipia house rent. Hizo zote nashukuru. Juu pia ni kasi God kuguza pia. Mtu kufanya vitu kama hizo na mtu ako na family na pia uko na mambo zako pia unaendelesha. Sio easy thing. Juu kila kitu nasema tu ni God pia alikutumia, juu bila God kila kitu haiwezekani. So na thank God juu pia alikuguza ukanisupport through hiyo kulipia house rent, kunisupport na pikipiki, mpaka ile siku nikasimama nikapata job yenye inaweza nisimamia kimaisha.
Yes. Tumepreach sana by the way, ma university wapi, kwa mitaa, tume reach out so many people, Darfur, maball tumechezesha na so many young people hadi kijana
Tumechezesha, mpaka kijana aliamua akarudisha, akareform, akarudisha.